Mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, adhimisho la misa takatifu ya kuwakumbuka wafia dini hapa katika kituo cha hija Pugu inaanza hivi sasa, ambapo tayari maandamano yameanza kwa ajili ya kuelekea katika eneo la misa takatifu. Tukio hili la kiibada ni tukio la kijimbo ambapo wanajimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam wote wanapashwa kuwepo hapa kwa ajili ya kuwakumbuka wafia dini ambao walijitoa kwa ajili ya kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na adhimisho hili la misa takatifu linaongozwa na Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, akisindikizwa pia na maaskofu wasaidizi Stefano Musomba pamoja na Henry Mchamungu. Lakini pia wapo maabate wamekuja hapa kwa ajili ya kuungana pamoja na waamini katika adhimisho hili la misa takatifu. Naam, hawa ni mapadre wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambao wamejitokeza kwa wingi pamoja na waamini mbalimbali katika adhimisho hili la misa takatifu ya kuwakumbuka wafia dini katika kituo hiki cha Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Naam, namuona Padre Chuango, padri wa liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambaye ametimiza jubilei ya miaka 50 ya upadri. Dekano wa dekania ya Mbezi Luis pia ni miongoni mwa mapadri walioko hapa. Maabate wakiwa mbele kabisa. Nyuma yao wako maaskofu wasaidizi pamoja na nyuma kabisa yuko askofu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, akifuatiwa na Chancellor wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambao wameungana na waamini katika sikukuu hii ya wafia dini hapa katika kituo cha hija Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji uweze kuwa pamoja nasi katika kuinjilisha, katika kuhakikisha kwamba watu wa Mungu wanapata neno, wanapata chakula na wanaimarika kiroho. Karibu sana mtazamaji.
Kwa ujasiri. Na hivi tunakuomba Baba Askofu Mkuu wa jimbo letu kuu la Thaddaeus Ruwa'ichi, tuongoze katika adhimisho hili takatifu, ambapo mahubiri yatatolewa na Abate Pango Martin.
Zangu wapendwa, Si